Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya. Karibu ili nikufahamishe vile hali ilivyo. Mke wa hayati Raila Odinga, Ida Odinga, aliweza kupigiwa makelele ghafla katika kaunti ya Siaya nyumbani mwake Pondo mbele ya Rais William Ruto. Naomba kuweka sauti ya kupigiwa makelele, jambo ambalo liliweza kusababisha Ida Odinga kukatisha mazungumzo yake ghafla na kukaa chini mara moja. Kwa sababu hayo ndiyo yanaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii. Naomba tusikize vile hali ilivyokuwa siku ya Jumapili wakati Rais William Ruto alipohudhuria ibada kanisani ACK Pondo katika kaunti ya Siaya. Wakati Ida Odinga alikuwa anazungumza, hivi ndivyo alifanyiwa. Tusikize.
Our future is in the hand of the youth, the young people. You've heard what the politicians are saying. For all the leaders who are here, starting with the church leaders. Those are the youth doing their thing. It is okay. It is okay. We are okay. I want us to get back to the drawing board and see what we can do with our youth. And with those few remarks, thank you very much. May God bless you.
Sauti hiyo ni ya Ida Odinga. Umesikiza hapo, amesema ya kwamba those are the youths doing their thing. Hao ni vijana ambao wanafanya vitu zao. Akarudia akisema ya kwamba it is okay, we are okay, yaani tuko salama na iko sawa. Akamaliza akisema ya kwamba naomba kutamatishia hapo mazungumzo baada ya makelele kutanda wakati alikuwa anazungumza mbele ya Rais William Ruto. Now, kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe na uwashe kengele. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Karibu tuzame kwa undani. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the real context that is within Ida Odinga's sentiments ambazo ziliweza kuchangia kupigiwa makelele na kuondoka kwa jukwaa. Kwa nini Ida akapigiwa makelele? Point number one, she accepted Ruto's appointment. Hivi majuzi Ida Odinga aliweza kuteuliwa kwa balozi kuwakilisha taifa la Kenya, uteuzi ambao ulifanywa na Rais William Ruto. Anapozungumzia masuala ya vijana, kwa sababu yeye ni mkubwa na hata amepitisha miaka ile 70 hata ile 60 ya wastaafu, kwa sababu amefikisha hapo kati ya 70 to 70, actually 75, angesusia kukubali uteuzi ule wa Rais William Ruto ikiwa anajali vijana, aseme nafasi hiyo ikabidhiwe kijana ambaye anajitafutia, ambaye amemaliza degree, ambaye yuko na masters na yuko nyumbani, aachane na ile kazi ili kijana aweze kukabidhiwa. Hayo ndio yaliweza kusababisha kupigiwa makelele wakati anazungumzia masuala ya vijana, ili hali yeye hajaonyesha ishara ya kujali vijana hao ambao anazungumzia. Ndio maana wakampigia makelele hadi akasalimu amri na akaenda akakaa huku akisema those are the youths who are doing their thing. Number two, Wakenya hawawezi kudanganywa tena. Katika taifa la Kenya tumekuwa na siasa za udanganyifu kila wakati, hapa na pale. Sasa kwa sababu imeonekana kila mmoja ako na self interest, hawa wengine hawawezi kukumbukwa. Sasa imefika wakati unapoingia Kudanganya Wakenya, wanakukataza, wanakuambia hilo haliwezekani, liwe liwalo, liwalo na liwe. Yaani Wakenya wamerefuka. Na mpenda huyu Rais William Ruto wakati mmoja alisema cha ukweli kwamba wajinga waliisha katika taifa la Kenya na limeanza kuonekana. Vijana wengi wamesoma, vijana wengi wako na madigrii, vijana wengi wameendelea na masomo na ni werefu tena zaidi. Hamna yeyote ni mjinga katika taifa la Kenya. Ndio maana viongozi ama kiongozi yeyote anapojaribu kudanganya anakatazwa, anaambiwa hapana, hatuwezi kukubali hayo ambayo unayoyatoa kama mazungumzo mbele ya sisi vijana ambao tumeenda shule na tukasoma. Na katika mkutano ule tulishuhudia gavana wa kaunti ya Siaya penye walikuwa James Orengo hakuwa pale, aliweza kuhepa Ruto kwa sababu hakubaliani na yeye kisiasa, kwa sababu yeye anaunga mkono Edwin Sifuna ambaye ameanzisha movement ambayo inasema ya kwamba ni Linda Wananchi. Sasa haungi mkono Rais William Ruto, na wale ambao walikuwa wanaunga mkono Rais William Ruto, the so-called broad-based government, na hii ODM ya Oburu Odinga ambayo inaimba two term, two term kila wakati, wanapokabidhiwa nafasi ya kuzungumza mbele ya Rais William Ruto ni kumsifu na kumwambia ni two term, two term, two term. Na huo ni ukweli halisi wa mambo, kwa sababu ukipata kile ambacho umekuwa ukitafuta, hata bibi ukipata kile, unajua kila mtu ana serve self interest, tumbo. Ukishiba kelele ni ya nini? Na hawa wengine, hata hawa wengine wanapiga makelele one term ni kwa sababu kuna ukosefu wa jambo fulani, jambo fulani. Na hawa wakati mmoja wakishiba, Mkenya wa kawaida inakuwa ngumu kutetewa na haki zake kutekelezwa. That is where we are, and the politics is dynamic, it keeps on changing time to time. Leo utamuona huyu anapigania watu, kesho anabadilika. Mnajua baadhi ya viongozi humu nchini wamekuwa wakionekana kwa upande wa wananchi, lakini wakikabidhiwa kitu cha kumumunya mumunyu mumunyu, wanaenda wanatulia, wanasema hamna haja ya kupiga kelele kila wakati, na yule ambaye anapiga kelele ni kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo Wakenya wamerefuka sasa hivi, unapotumia udanganyifu wanakuambia haiwezekani, liwe liwalo, liwalo na liwe. Siasa za mrengo wa ODM zimekuwa zimewawanyika na hata Ida Odinga ameshindwa kudhibiti kile ambacho kinaendelea kushuhudiwa katika chama cha mzee wake hayati Raila Odinga, chama cha ODM. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have only one request. If you are watching us for the first time and you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.